Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo jioni ya leo. Jina langu naitwa Mwinjilisi Benson Deus. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya nafasi kama hii tena Bwana alinipatia kunena nanyi mchana leo hii. Ni jioni leo na saa kama hii nitakuwa na mada inasema kumtafuta Mungu wakati kama huu. Lakini kabla sijaendelea, tujihoji pamoja. Kuna haja gani kumtafuta Mungu wakati kama huu? Wakati tunaposhuhudia dunia ikiwa imejaa magonjwa mbalimbali, tunaposhuhudia ulimwengu ukiwa umejaa ghasia, vita kila mahala, lakini tunaposhuhudia pia ndoa zinapovunjika, tunaposhuhudia machafuko wa kila sehemu, lakini pia tunaposhuhudia uhalifu kuongezeka, vitendo vya vurugu katika maisha. Ndiyo maana somo linasema kumtafuta Mungu wakati kama huu. Iko haja ya kumtafuta Mungu wakati kama huu. Tunapoona mambo hayo yanapotokea, vurugu zinakuwa nyingi, machafuko mbalimbali, ndoa kuvunjika, mauaji kuongezeka, ndoa na vurugu katika nchi zinaendelea na maandamano mengi. Wapendwa, iko haja ya kumtafuta Mungu wakati kama huu. Kitabu kile cha Isaya 55 lile fungu la sita, lile fungu la sita linasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Jioni ya leo tunapata habari njema ya kwamba Mungu anatamani ya kwamba kila mwanadamu na kila jinsia katika ulimwengu huu uliovunjika, uliokata tamaa, uliokuwa na mambo mengi kama hayo, iko haja ya kumtafuta Mungu, maana Mungu ametoa nafasi na mlango wa kumtafuta yeye. Na ndio maana somo linasema kumtafuta Mungu wakati kama huu, wala sio kesho. Kwa sababu ndugu yangu, maisha yetu yanakoma muda wote. Maisha yetu yanakoma wakati wote ule. Unaweza kusema kwamba naweza kumtafuta Mungu wakati mwingine. Hapana. Muda ndio huu, maadamu unapumua, maadamu natembea, maadamu naishi, maadamu ninakaa na viungo vyote, muda kama huu iko haja ya kumtafuta Mungu. Lakini wakati mwingine naweza kujihoji sana. Anaposema kwamba mtafuteni Bwana wakati mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, anamaanisha nini? Ni kwamba naweza kumtafuta Mungu katika maeneo mbalimbali. Namba moja, Mungu anatamani tumtafute katika njia mbalimbali. Sehemu ya kwanza ni katika neno lake. Neno lake. Neno lake litatupatia mwangaza wa kutosha juu ya maisha yetu. Ndani ya neno lake kuna kuwa na taratibu na kanuni ambazo Mungu ameziagiza ili tuweze kuzifuata katika ulimwengu huu ambao umekata tamaa. Ndani ya maandiko matakatifu ziko habari njema za matumaini. Na ndio maana Mungu anaposema tumtafute yeye anapopatikana, anamaanisha jambo fulani, kwamba tuweze kukaribisha uwepo wake katika maisha yetu, tuweze kukaribisha uwepo wake ndani ya familia zetu, tuweze kukaribisha uwepo wa Mungu katika ofisi zetu. Kwa hiyo iko haja ndugu yangu ya kumtafuta Mungu katika maisha yetu kupitia neno lake. Nalo mahali pengine. Lakini sehemu nyingine ambayo tunaweza kumtafuta Mungu ni kupitia mahusiano yetu kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Maana huwezi kumtafuta Mungu pasipokuwa na mahusiano yaliyochanya kati ya mtu na mtu. Tunaweza tukaona leo dunia imejaa mahusiano mabovu, watu wanauana, watu wanachinjana, watu wanazidi kufanya vitendo ambavyo si vya kiungwana. Sio tabia ya Mungu, bali tabia ya Mungu ni takatifu ambayo anatamani iwe tabia ya upole, ya kujaliana. Na ndio maana anaposema tumtafute yeye, anatamani tumkaribi. Tunaposema tumtafute yeye, ni kualika uwepo wa Mungu kuwe ndani yetu, au sura ya Mungu iwe ndani yetu, ili tukaishi sawasawa na mapenzi yake. Kwa mfano, kitabu kile cha Malaki sura ya 3, Biblia ina maneno machache yafuatayo. Malaki sura ya 3, tunaweza tukamaanisha maana nyingine kutafuta Mungu kwa namna hii. Malaki sura ya 3, kitabu kile cha fungu la 8, Biblia fungu la 7, Biblia inasema maneno haya: tokea siku za baba yenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Biblia inasema kwamba nirudieni mimi nami nitarudia ninyi.
asema Bwana wa majeshi. Kwa Biblia hapa inatufundisha kwamba ili tuweze kumtafuta Mungu ni mpaka tumrudie yeye. Kumrudia Mungu ni kupi? Ni katika taratibu zake, katika kanuni zake, katika sheria zake. Huko ni kumrudia Mungu wa mbinguni. Na tunapofanya hivyo, yeye anaturudia na sisi pia. Mungu huyo anatugeukia. Lakini ajabu ni kwamba leo wanadamu wengi miongoni mwao hawahitaji kumtafuta Mungu wa mbinguni. Na nimesema wakati wa kumtafuta Mungu ni wakati kama huu, wala sio kesho. Maana kesho yako huijui, kesho yangu siifahamu. Muda ni sasa. Na ndio maana Mungu anaposema tumtafute yeye, anamaanisha muda kama huu tunapopumua, wala sio kesho. Maana mambo ni mengi na dunia imejaa ghasia nyingi, chochote chaweza kutokea machoni pako ndugu yangu au machoni pangu. Na ndio maana wito wangu jana leo au wito wa Mungu anasema ni kumtafuta Mungu wakati kama huu, wala sio kesho, kwa sababu kesho yako huijui. Na hivyo tumeona sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili kwamba kumtafuta Mungu ni kule kumrudia Mungu katika maisha yetu. Kwa unaweza kuona kwamba wengi tumeacha taratibu za Mungu, tumeacha sheria za Mungu, tumeacha kanuni za Mungu, tumetegemea kanuni zetu badala ya Mungu wa mbinguni. Lakini pia tumetegemea sheria za wanadamu baada ya sheria za Mungu. Unaweza ukaona dunia ilivyojaa katika machafuko. Dunia imejaza vitu ambavyo vinatisha, vitu ambavyo vinatoa simanzi kwa watu au vinaleta simanzi. Ndio maana nasema tumtafute Mungu wakati kama huu, maadamu anapatikana, wala si wakati mwingine. Lakini pia tunazidi kusonga mbele. Tunaposema kumtafuta Mungu, tunatamani kualika uwepo wa Mungu katika familia zetu. Leo familia zimekuwa na migongano mingi sana. Familia nyingi hazina uwepo wa Mungu. Familia nyingi hazina utukufu wa Mungu. Familia nyingi zimejaa machafuko, zimeingiza ibada za sanamu ndani ya familia, zimeingiza ibada mbalimbali za kipagani kwenye maisha yetu. Kwa unaweza kukuta familia zimejaa vurugu na machafuko badala ya utukufu wa Mungu. Kwa mfano, kitabu kile cha Zaburi 127, 127, Zaburi 127, Mungu anasema hivi maneno haya, sikia habari hii. 127 Zaburi, fuatana nami jioni leo katika somo hili. Anasema hivi, 127 Zaburi, anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijenga wafanye kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye kesha bure. Kwa unaona hapo sasa, pasipo kumtafuta Mungu hata maisha yetu yanakuwa hatarini. Hata maisha yetu yanakuwa kwenye wakati mgumu sana. Pasipo kumtafuta Mungu kwa nyumba zetu, hata tunapojenga nyumba zetu pasipo Mungu ni bure, ndugu yangu, ni bure, ni bure, haina faida. Kwa Mungu anatamani kuona kwamba tunajenga pamoja na yeye, tunalinda pamoja na yeye. Kwa lugha nyingine kwamba Mungu asipolinda mji inamaanisha nini? Hapa ni kwamba tusipoalika uwepo wa Mungu katika maisha yetu, nyumba zetu, maisha yetu yatakuwa kwenye hatari kubwa mno, yatakuwa kwenye changamoto nyingi, yatakuwa hayana amani, hayana matumaini maisha yetu. Na ndio maana anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijenga wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Unaona habari hiyo? Kwa unaweza ukaona kwamba tunaambulia maisha magumu, tunaambulia maisha mabovu ni kwa sababu hatualiki uwepo wa Mungu katika maisha yetu, hatualiki utukufu wa Mungu katika nyumba zetu. Na ndio maana nasema hata wanaojenga nyumba wanajenga bure. Tunapojenga nyumba pasipo Mungu, tunajenga bure, tunafanya kazi ya bure kabisa. Lakini ajabu ni kwamba ni wachache tu katika ulimwengu wa leo wametambua hilo jambo ya kwamba kumtafuta Mungu ni pamoja na kualika nguvu ya Mungu katika maisha ya familia zao. Ni wachache sana. Wengi tupo katika mpango mgumu na Ibilisi ametufanya kuwa mateka wake, ni kwa sababu ya kwenda pasipo mpangilio, na wakati mwingine ndio maana Biblia inasema kwamba tusitafute ulimwengu huu kuwa sehemu ya kwanza. Na ndio maana anasema kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Nini maana yake? Lugha kumtafuta Mungu, wapendwa, ni hii. Wakati mwingine tunaposema kumtafuta Mungu ni kutafuta haki ya Kristo katika maisha yetu, kutafuta haki ya Mungu ndani ya maisha yetu, sio haki ya Mungu, haki ya wanadamu. Haki ya binadamu inakuwa tofauti na haki ya Mungu. Unaposema haki, Unamaanisha nini? Maisha ya uadilifu. Maisha ya uadilifu, eh? Hiyo ndo haki ya Mungu. Sasa anaposema tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake yote na mengine mtazidishiwa, anamaanisha kwamba tuanze kumtafuta Mungu, kusikia sauti yake anavyosema yeye, sio yetu. Tuanze kumtafuta Mungu katika usemi wake. Tuanze kumtafuta Mungu katika habari za maandiko yake. Tuanze kumtafuta Mungu katika eneo lake, maana anapatikana. Wakati mwingine Musa aliwaambia wana wa Israeli kwamba msizani kwamba mpaka mwende mbinguni ndio mpate amri za Mungu. La, wala msiseme kwamba nani atushushe amri hizo tuze tupate kuzifahamu tu. Hapana, anasema bali amri za Mungu zipo duniani humu humu, na ufalme wa Mungu upo ulimwenguni hapa hapa, hauko mbinguni huko, hapana, uko ndani yetu. Kwa hiyo tunahitaji kutafuta kwa juhudi nyingi sana. Wapendwa, jioni leo unapohitimisha somo hili kwa muda mfupi sana, neno langu ni hili la kuwatia moyo ya kwamba imefika saa ya kumtafuta Mungu wakati kama huu, wala si wakati mwingine. Maana ulimwengu umejaa katika ulimwengu umeingia kwenye wakati mgumu sana. Ulimwengu umeingia kwenye tabia ambazo sio nzuri. Ulimwengu umeingia kwenye tabia ambazo zinamvunja Mungu moyo. Ulimwengu umeingia kwenye tabia ambazo sio za kimungu tena, bali ulimwengu unazidi kuzama katika maovu. Tunapoyaona hayo, neno moja ni hili: tumtafute Mungu wakati kama huu, maadamu anapatikana. Jioni leo ni wangapi nasema Mungu wangu nisaidie Baba, napoyaona haya machafuko, napoyaona haya, inapoona tabia hizi ambazo sio rafiki juu ya maisha yetu, mimi Mungu natamani nikutafute. Ni wito wangu jioni leo, ni wito wa Mungu, nasema hebu mtafute Mungu kwa sababu anapatikana. Maadamu anapatikana Mungu wa mbinguni, Mungu ni rafiki yetu. Acha nikutie moyo mpendwa, unajua Mungu ni rafiki yetu, na ndio maana Mungu anatamani tumtafute yeye. Unajua unapofika mahala fulani umekata tamaa, unapofika mahala fulani umevunjika moyo, unapofika mahala fulani unaona kama maisha haendi, unapofika mahala fulani unahisi kama dunia yote iko juu yako. Huo ndio wakati wa kumtafuta Mungu, rafiki yangu. Saa kama hii napohitimisha somo hili, ni kuomba kwamba wito wangu ni huu: jaribu muombe Mungu akupatie Roho Mtakatifu, anisaidie pia nami pia nipate Roho Mtakatifu ili mtafute yeye, maana pasipo Roho Mtakatifu huwezi kumtafuta Mungu. Maana Ibilisi amefunga watu wengi leo matita matita. Taka niwatie moyo wapendwa, hii ndio saa kumtafuta Mungu. Je, ni wangapi wanasema Mungu nisaidie, nipatie uwezo, nipatie nguvu, nipatie uwezo ili kutafuta wewe? Basi kama tumaini lako, simama nami tupate kuomba. Asante kwa sababu Mungu amewasikia na Bwana atawatia nguvu na Bwana atatupokea. Hebu tuombe sasa. Mungu wa mbinguni, wewe ni baba yetu na utupenda upeo. Jioni njema kama hii tunapokuja mbele zako Baba, tumetamani tukutafute Mungu wa mbinguni, ukapate kuwa msaada wetu. Hebu msaidie mama yule, msaidie baba yule, msaidie binti yule Baba anakutafuta Baba mbinguni. Baba mkaribishe Baba kwako Yesu. Baba mpokee masaa haya. Amani ya Kristo, utukufu wa Mungu Baba na Roho Mtakatifu na Mwana pia utufunike saa hii. Tunaomba na kushukuru kwa jina takatifu, jina la Yesu Kristo, amina.